Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kilichopelekea ustopu kwa muda ule ilikuwa ni kutokana na kazi kutokuwa na timu nzuri.
Kabisa.
Sawa sawa. Na zile tetesi za mama kusema ulienda Marekani na nini?
Nilienda. Nilienda. Sure, nilienda kwa mjomba wangu, ila sikuenda kikazi.
Oh yeah.
Kwa sababu mjomba wangu ni kidogo amefanikiwa kidogo. Kwa hiyo nikaenda kuchukua kidogo mzigo ili nikija niwe fresh.
Ngangali kabisa.
So kwamba nienda kula bata sijui nini, sina hayo maisha kwenda kwa Marekani kula bata labda sasa hivi, ila kwa mwanzo nilikuwa sina.
Okay.
Kwa hiyo nienda kuchukua mzigo ili nianze kufanya kazi nzuri.
Sawa sawa. Ni tuweke hii clear pia. Mtanisamee naingilia mambo yenu ya ndani. Kuna kipindi ulitafutwa na Clam kwa ajili ya kufanya naye kazi. What happened?
Hajawahi kunitafuta kwa ajili ya kazi.
Oh yeah. Alikutafuta kwa ajili ya nini?
Wewe ni mbea mbea.
Hizo ni za ndani kabisa.
Hakunitafuta kwa ajili ya kazi. Alinipigia simu akasema tuonane.
Oh yeah, oh yeah.
Sawa, nikamwambia fresh tuonane. Kuwasiliana kama anataka kuja akapotea sijui njia, ikaishia hapo.
Kwa maana hiyo hamna mawasiliano tena.
Hatukuwahi kuonana tena.
The first person ambaye alikusababisha ukajulikana, ukaenda kwa Baba Asma, ukawa unajulikana zaidi ya
Alafu watu hawajui Baba Asma ndo alionipeleka, sio Clam bwana.
nani kakupeleka wapi? Hebu tuweke hili sawa.
Nyama kutofautisha vitu nyinyi. Kwa sababu
Kwa kitu ambacho tunakijua ni Clam kakuchukua, ulikuwa unafanya kazi na Clam, baadaye ukaenda kukutana na Baba Asma.
Nataka nikuulize swali. Nataka nikuulize swali wewe mwenyewe sasa, wewe mwenyewe. Hivi baada ya kutoka Clam kwa Baba Asma na Clam kipindi alikuwepo, kipindi gani ambapo mimi nilihit?
Ni kipindi ambacho Clam alikuwa amechomoka.
Maana yake hapo alionitoa mimi ni nani?
Hapo Baba Asma.
Ndo maana yake.
Yaani kwa maana mimi nilikuwa nasema Clam alikuchukua akakupeleka kwa Baba Asma. Kwa maana mkaanza kufanya kazi pamoja kwa Baba Asma, yes.
Unasema hivyo. Na hakunipeleka. Mimi nilifika pale, mimi nimefika kwa Clam nikakuta nafanya kazi na Baba Asma.
Mlienda pamoja.
Umeona?
Okay, okay.
Mimi na Clam tulikuwa hatujawahi kuwa mabest. Baba Asma ndo alikuwa anaendana naye sana. Kwa mimi ndo nikaamua kuwa rafiki yake, so alinipeleka.
Kwa maana hiyo wewe ulikuwa unatamani kufanya kazi na Clam, lakini ukamkuta naye anafanya kazi na Baba Asma.
Yani kipindi hicho mimi nilimcheki, nilimwambia, "Oya, Sikitu tunaweza tukafanya kazi." Umeona?
Si kitu hiyo.
Sikitu si ndio kijana wako. Akaniambia fresh, njoo. Umeona, nikafika pale ndo nikamkuta anafanya na Baba Asma kipindi hicho. Umeona? Wakagomba gombana Baba Asma wakaachana. Kwa hiyo mimi nikafikiria sasa, yule Sikitu ni msanii mwenzangu, hawezi akanipambania mimi niende mjini.
Okay.
Baba Asma ni director. Baba director ili apate maokoto inabidi ampambanie msanii aende ndo yeye apate. Kwa hiyo nikaona inabidi sasa nikae huko.
Mambo yaende. Ukae huko. Hujaenda kwa Sikitu. Kwa nini Sikitu? Kwa nini Sikitu na jina lake ni Clam? Kwa nini Sikitu?
Mimi namjua kwa hivyo Sikitu.
Kivipi?
Movie yake sinatambulika, kwa mimi namjua kwa jina la Sikitu.
Ikitokea labda umepata anatamani sasa uwepo ndani ya Sikitu. Ni mshikaji mwanao,
So mwanangu, ana mtu tuweke mada zingine, achana naye.
ni rafiki, lakini si mliwahi kufanya kazi pamoja?
Tuongelee watu wengine, achana nao. Hatujawahi kuwa marafiki.
Si mmefanya kazi pamoja kipindi hicho?
Tushia kufanya kazi, nashukuru kwa sehemu ambayo alinifikisha yeye, ila hatukuwahi kuwa mabest. Yeye mwenyewe anajua hilo, hatujawahi kuwa marafiki. Ila kwa sehemu ambayo alinifikisha namshukuru sana. Yaani mimi watu wote ambao walinifikisha sehemu fulani nawashukuru.
Okay.
Ila hatujawahi kuwa mabest, sio marafiki hivyo. Labda kama sasa hivi labda kama inawezekana, ila hatujawahi kuwa mabest.
Sawa. Moja kati ya kitu ambacho mama yako anatamani sana sana sana, utanisamee kwa sababu unanijua nina ukaribu na mama na vingi sana tunaongea. Anatamani wewe urudi kwa namna fulani hivi, uwe unafanya kazi na watu wote, usijitenge. Niliwahi kuzungumza naye hilo, akasema hata ikitokea Clam anataka kufanya naye kazi na afanye naye kwa sababu yeye ndio aliyempeleka kwa Baba Asma. Why wewe hauko willing na hicho kitu?
Mi waga, yani mi sijui waga nipo. Mi naaminiaga sana juu yangu.
Okay.
Naona unaga hata nikiachia kazi mpya, sihangaiki kutafuta sijui nimweke star gani, sijui mimi waga naaminia juu yangu. Kwa hiyo naona hakuna kitu ambacho kitaongeza kwangu nikifanya naye kazi. Hakuna kitu chochote kitaongezeka.
Okay.
Ni hivyo.
Sawa sawa. Kuna watu wamemisi ile kapo ya Violet na ndugu yangu hapa Kicheche.
Sasa ile kapo waga pia inatokeaga kwa muda. Umeona? Mi waga nilikuwa msanii nimeenda, kuna muda sasa niachie zamu yao wengine wafuate. Umeona? Kwa kama sasa hivi wametengeneza kapo yani kidogo naye haende sasa. Sasa mimi ningeendelea kung'ang'ania pale pale kapo yetu kapo yetu, wengine wanaendaje?
Kaka ya manyanya. Manyanya asingekuwepo. Sawa sawa.
Hivyo.
Sawa sawa. Pengine ikitokea Baba Asma anatamani kufanya kazi na wewe, akukutanishe pamoja na huyo Sikitu ambaye wewe unamuita, mimi namuita Clam.
Yeye mwenyewe hawezi.
Kivipi?
Anajua kabisa haitowezekana bwana.
Kivipi? Nyote ni familia yake, nyote ni watoto wake.
Sijui. Hatuwezi kufanya kazi. Hatuwezi kufanya kazi.
Lakini watu wanatamani hiyo
Watu wakina nani? Sema wewe.
Mashabiki, mimi ni shabiki yenu by the way.
Wamesema watu.
Yes, mimi ni shabiki yenu na natamani niwaone mkifanya kazi pamoja kama shabiki yenu.
Wewe hauna mtu mwingine wa kumuongelea. Wewe unang'ang'ania Sikitu.
Hapana, sio, sijamng'ang'ania Sikitu. Mimi namzungumzia Clam, wewe unamzungumzia Sikitu, ni watu wawili au unajua?
Mtu mmoja.
Ni watu wawili, wewe unamzungumzia Sikitu, mimi namzungumzia Clam. Mimi natamani niwaone wewe na Clam mkifanya kazi pamoja, lakini kazi ambayo imeandaliwa na Baba Asma, yani natamani nione ile combination ambayo ilikuwa inafanyika mwanzo ifanyike tena kwa wakati huu.
Haijawahi kutoka combination yoyote mimi na Sikitu tukafanya.
Mlikuwa mnafanyaga zile mwanzo vile viclip vyenu?
Haijawahi kuwa combination. Yeye ilikuwa anaweka kwenye sehemu ambayo mimi na fit ndo naingia mule.
Mnaingia pamoja.
Haijawahi kusema kabisa tutengeneze combination, hapana.
Okay.
Tusongee unafiki.
Kwa maana hiyo umeikataa.
Haijawahi kuwa combination. Combination ambayo mimi naifahamu ilikuwa mimi na Violet, mimi na Lutaman, mimi na Mahabuba, ndio ilikuwa combination hizo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo watu wamevizungumzia sana mwaka unaenda mwaka wa tatu kama sikosei, kama sio wa pili, ni kuhusiana na mtoto wa Vai. Wa Mbeya tukachimba sana. Mwisho wa siku tukaambiwa huyu ni mtoto wa Kicheche. Kuna kweli hapo?
Hapana. Hapana. Sio mtoto wangu.
Okay. Lakini watu walikuwa wanahisi ni mtoto wako.
Hapana, labda kwa vitu tulivyokuwa tuna ukaribu sana kwenye kazi nini hivyo, ila sio mtoto wangu.
Na wanasema ni kutokana na mahusiano ambayo mlikuwa nayo ya kimya kimya.
Hatujawahi kuwa na mahusiano kabisa.
Nyie, hebu acheni kunizushia maneno ya watu, mtapigwa.
Hatujawahi kuwa na mahusiano kabisa. Mimi na Violet, ila tulikuwa tu ni mabest.
Okay.
Hivyo.
Sawa sawa. Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, nini hasa unawaambia?
Mashabiki,
Wanatamani kazi, hawataki zile nusu nusu. Mimi mwenyewe sitaki kuona kazi nusu nusu, nimechoka.
kama nilivyokuambia, msanii ili awe mzuri inabidi timu yake iwe nzuri. Mimi nilikuwa nahangaika sana kutafuta timu ambayo ni imara. Unajua, yani sasa hivi ni kama naanza upya, japokuwa ni mkubwa, inabidi nianze upya. Nisake, inabidi huyu awe anasimamia hichi, anasimamia hichi, hivyo vyote siwezi kufanya mwenyewe. Kwa kuna muda nakosa ile timu nzuri, sasa ndo mambo yanaharibika. Lakini huko juu najulikana ni mimi sasa.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo sasa hivi nimepata timu fresh ambayo tutapiga kazi kiuhakika.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Sema asante sana.
Asante sana. Kama swali yako.
Mkataba wetu utakuwa kwa muda mrefu sana, ila kwa sasa hivi tumeanza na mwaka mmoja, lakini nadhani itakuwa continuous.
Cheche, umesema umesaini hela nyingi sana na sasa hivi tukiona suti yote anatoka kwao. Taraki ngapi zimekuruhusu kusaini mkataba wao?
Oh. Ndugu yangu, kuna familia. Wakishaona nimetaja hela, maana hata nimeongeza sifuri. Maneno yatakuwa mengi, simu kibao. Kiufupi tajiri amenipa tu hela ya kueleweka. Siwezi kuitaja. Hiyo simu za ndugu zikaanza ghafla.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa mashabiki wako ambao wamekuzoea kukuona na koti la aina moja, sasa hivi watakuwa wanaenda kuona kwenye makoti aina tofauti tofauti kutoka kampuni hii au mfumo utakuwaje?
Kwenye kazi kama kawaida nitakuwa napiga suti nyeusi ambayo pia itakuwa imeshonwa na Ezra Fashion. Ila nikiwa natoka kwenye event mambo yangu binafsi nini, nitakuwa pia napiga kodi zingine kutoka kwa Ezra Fashion. Kwa hiyo kwenye movie mtakuwa naona kodi zile zile.
Sawa sawa. Labda mashabiki wako, mitandao ya kijamii inayopatikana kampuni hii, namba zao, kila kitu, location kutoka kwako Kicheche, waambie.
Kampuni ipo Tabata pale. Nafikiri namba za simu na location ameshataja tajiri hapa. Kwa hiyo wakiingia Instagram pale wakiandika Ezra Fashion, kuna namba zao pale, wakipiga simu wanapewa maelezo safi kabisa. Yeah.
Kofia zinapatikana.
Kofia anashona kila kitu Ezra.
Okay. Lolote la kumalizia labda Ezra?
Ya, la kumalizia ninalo hasa kwa wateja wanaotufuatilia na wanaomfuatilia balozi wangu, wasisite kuja kushona suti ya Ezra Fashion. Ni wataalamu sana ambao tumebobea sana kwenye fani ya kushona, na tunatumia mitambo ya kisasa, tutumie mashine hizi za kawaida. Yeah, na tunatoa nguo kwa wakati pia. Na ufundi wetu sana tumejikita sana hasa kwenye suti kama zile nilizovaa, aliovaa balozi wangu. Tunashona na cadet kwa ajili ya vijana, mashati ya kuendea ofisini, tunashona na sketi na suti za kidada za kuendea ofisini. Yeah, tunawakaribisha sana, watafurahia sana wakifika Ezra Fashion.
La kuongeza hapo, maybe mtu ako na sherehe next week, inafaa aweke order kwa siku ngapi nyuma?
Kwa namna tulivyojipanga ni timu ya watu wengi. Kama harusi yako next week unaweza ukapata suti kwa wakati. Yeah.
Gharama?
Gharama ni za kawaida.
Au inategemea unataka mshono aina gani.
Yeah. Yeah, ni za kawaida, wasiogope sana, ni za kawaida. Sisi ni vijana tunaofikika sana. Yeah.
Kicheche, kwa kumalizia, zungumza na vijana ambao wanahisi suti labda ni vazi tu, aidha unaoa, unaolewa, au suti ni vazi labda unaenda ofisini tu Ikulu, wakati kumbe unaweza ukavaa na maeneo mengine.
Ya kabisa, siku hizi suti sio kwenye kuoa tu. Yaani suti inaweza kawa tu ni mtoko, sio lazima upige mambo ya jinsi sijui, na siku hizi suti imekuwa ni fashion pia. Ukiachana zile fashion ambazo watu washazoea kwamba labda msibani, kwenye masherehe sijui ni suti unaweza kwenda sehemu yoyote. Mimi suti siku hizi natumia hata nikienda kwenye kuzagamua. Kwa hiyo suti unaweza kutumia eneo lolote yani. Hivyo.
Swali kwa balozi hapo, samahani. Kwa kuna sisi ambao suti sio vitu vyetu. Ukipata jambo lenye ukubwa kidogo una rent. Nyinyi kwa upande wenu hiyo service ya kurent ipo? Yaani kukodisha.
Kwenye upande wa maisha tajiri ipo.
Kwa upande wa kukodisha bado hiyo huduma tujaanza kuitoa. Bado sisi tunajikita sana kumshonea mtu individual, kwa tunampima, tunamtengenezea nenda kuvaa. Lakini kwa maana ya kutengeneza kwa ajili ya kukodisha hapana.
Okay, je, na kwa wale wa mikoani wanapata vipi huduma zenu?
Wale wa mikoani wanapohitaji huduma zetu huwa tuna mafundi tunawaagiza kwenda kuwapima. Yeah, afu baada hapo tunawatengenezea nguo tunawaagizia. Na ni rahisi sana, sio mikoani tu, hata nje ya nchi hiyo kazi tunaifanya.
Basi pia ndugu zangu naombeni pia ni wataarifu pia nimeachia kazi mpya ambayo inaitwa Panga Pangua. Unajua mashabiki zangu mimi nilikuwa najitahidi kuwaonyesha kwamba naweza nikabadilika kwenye serious, naona kama hawanielewi. Washanizoea kwamba mimi ni mwehu, kwa nikiwa serious wanakaa na wachanganya. Kwa hiyo nimeamua kuwaletea tena kazi ya comedy vile vile ambavyo mnanipenda, na nimeamua kuja na style zile zile. Nimeachia sasa hivi kwenye YouTube yangu mpya ambayo inaitwa Mzee Kicheche. Achana na ile ya zamani ambayo nilishaibiwa, na hii mpya ambayo inaitwa Mzee Kicheche. Tamthilia yangu mpya inaitwa Panga Pangua. Kwa mashabiki zangu mkaiangalie kwa wingi kule, hivyo muendelee kunisupport.
Basi shukrani sana. Fresh waandishi. Kabisa.
Oya dogo. Eh, wapi? Najaribu.
Habari.